Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Tupigie Bwana makofi, tupigie Bwana makofi, tuwapigie Bwana makofi, tumappreciate kwa sababu this is his doing. Bwana Yesu asifiwe. I hope nasikika vizuri huko nyuma. Nasikia vizuri eh? Asanti. Basi nilikuwa nimesema sitatangaza kitu kingine, lakini nimekumbuka kuna kitu kimoja nilisahau. Kwanza wageni wetu karibuni sana na mjisikie kwamba mko mahali mnastahili kuwa. Jambo la pili, kuna ujumbe mmoja nilihubiri hapa based katika kitabu cha Wakorintho wa pili, no, Wakorintho wa kwanza 16, na tukasema ya kwamba katika hali ya kupeana tuliona kwamba watu wa Korintho walikuwa wamepanga what to give. They had plans, ni kweli? Ni kweli? Walikuwa wamepanga kile ambacho watapeana. Na ningependa kumeka na pili ya kwamba kuanzia pengine Jumapili ijayo, I want to give you a week ufikirie, utafakari, uone kwamba mimi ningependa kuwa nikipeana msaada wangu pengine wa kiasi hiki every month, bila hata kusukumwa na mtu, bila hata kushurutishwa na mtu, si ni kweli? Because naamini ya kwamba kama kila mtu angejitoa na kusema kwamba mimi hiyo nitakuwa nikipeana, mambo mengi tutaweza kuyafanya bila wasiwasi. Praise the Lord. Kwa hivyo I'm giving you an assignment. Please go think, plan, na ikiwezekana hata kama utaweza, you can register with the treasurer, useme kwamba nitakuwa nikifanya hivi kila mwezi. Najua kuna watu wamefanya hivyo tayari. Kwa hivyo kama uko tayari kufanya hivyo, just plan what you want to give and let us give it to the glory of the Lord. Na kutoka hapo niseme kwamba it's a good Sunday, si ni kweli? Bwana ametubariki na kutupatia nafasi njema. Kuna msemo huwa nasikia wamama wakisema, especially tunapo encourage wasichana wasome na wafanye bidii, kwa tukiwaambia kwamba what men can do, women can do it and do it better. Leo nataka kukataa hiyo kabisa. Praise the Lord. Kwa sababu tuliamka leo asubuhi tukajitayarisha vizuri, ready to go to church. Na mimi nikaambia mke wangu na Gidi, shikeni funguo wa gari, mwende mtangulie, mimi nakuja. Na wakatoka. Lakini walipoenda kwa gari kufungua, wakakuta flat tire. Walipokuta flat tire, nikaambiwa, "Daddy, gari yako flat tire." Kwa hivyo hiyo nikaachiwa, wao wakafanya nini? Kwa hivyo sio kila kitu watafanya, lakini twashukuru Bwana kwa sababu yenu. Praise the Lord. Jambo la pili, I'm so happy because nimesikia Mama Kiriro na Madam Mary wakimtukuza Bwana kwa wimbo wa Kiingereza. Today I'm going to do my sermon in English. It's an English service. Praise the Lord. Umeniangalia umesema hiyo ni yako wewe. Haya, kwa hivyo basi nataka tuingie katika somo siku ya leo. Na somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo, mlango wa 25, mlango wa 25. Na tutasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 30, from verse 14 all the way to verse 40. Na leo nitasoma. Nasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Na ningependa uangalie verse 19, akafanya hesabu nao. Kichwa cha mahubiri yetu ni kwamba siku moja tutatoa hesabu. Praise the Lord. Payday is coming. Siku ya kutoa hesabu inafanya nini?
Siku ya mshahara inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Where was I? Akafanya hesabu nao. Verse 20, akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tutafakari, nataka tu reflect kila moja, kila moja. Na ndiposa tukaimba wimbo ya kwamba nitasimama mbele za Mungu bila kitu cha kumpa. Sina hata na nini? Na tunda moja cha kumpa sinacho. Praise the Lord. Na nimesema ni reflection. Nataka tufikirie, je, kwa sababu nimesema ya kwamba kichwa chetu ni kwamba payday is coming. Siku ya mshahara inafanya nini? Inakuja. Na kwa sababu inakuja, je, nitatoa account ya aina gani? Nitatoa account ya aina gani kwa yule ambaye amenikabidhi kazi? Na ningependa tu kuwarudisha nyuma kidogo. Kama Jumapili 3 ambazo zimepita, tuliangalia pia mfano wa mpanzi. Mnakumbuka vile ambavyo alikuwa na mbegu, zingine zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine kwenye miamba, na zingine kwenye ardhi ama kwenye ardhi iliyo na rutuba ama nzuri. Na pale chini katika mstari wa 12 kuna mahali sema ya kwamba yule ambaye habari hii za ufalme zinapeanwa kwa mifano, lakini kwetu sisi tumeshajulishwa siri za mbinguni, tumejulishwa siri za ufalme. Na ningependa kuomba kitu kimoja, sijui nani atanisaidia kufanya hivyo. Mesha, please nisaidie. Mahali nilikuwa Jumapili nilisikia watu wakisema kwamba wakati umefika wa neno, na mchungaji hakutaka kuona mtu mwingine kule nje. Nikiwa hapa naona watoto wakitafuna bodha kule kwa miti. Please bring them in. Wote, wote, wote wakuje ndani. Praise the Lord. Kwa pamoja? Kwa hivyo tukasema katika, wacha nirudi katika mlango huu wa 13 kwanza mstari wa 12 ili muone the background ya yale mambo ambayo ningependa kusema leo. Katika mstari wa mlango wa 13 mstari wa 12 na 1 inasema hivi ya kwamba let me read from verse 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ninyi mmejaliwa kujua nini? Siri za mbinguni. Do you know that? Ya kwamba Bwana amejifunua kwako wewe ambaye unamjua. Praise the Lord. Haya. Bali wao hawakujaliwa, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa. Praise the Lord. Naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, praise the Lord, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Praise the Lord.
Think that's a very weird principle ya maisha, ya kwamba yule ambaye ako na kitu anaongezewa na yule ambaye hana, hata kile ambacho hana kinanyang'anywa na kupewa mtu mwingine. And that's what we are seeing katika this parable ya the talents. Yesu Kristo akatoa mfano huu. Ukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, wanafunzi wake Yesu Kristo ama Wayahudi walikuwa wakitarajia kwamba ni wakati ambapo Kristo angepeana ufalme kwao, kwa sababu walikuwa chini ya mamlaka ya Warumi. Na kwa hivyo akatoa mfano huu ili awajulishe kwamba pengine sio haraka kama mnavyofikiria. Anaambia kwamba na ufalme wa Mungu haukuji kwa vile ambavyo tunavyouona. Na wakati mwingine hapa nikasema ya kwamba ufalme wake Mwenyezi Mungu is not a political kingdom. Sio wanasiasa, si ni kweli? Sio wa kisiasa, ni ufalme mwingine tofauti. Basi Kristo akatoa mfano huu na akasema ya kwamba kuna jamaa mmoja ama tajiri mmoja ambaye alitaka kusafiri. Na of course hatujaambiwa alikuwa anasafiri kwa muda mgani, lakini muda mrefu, si ni kweli? In fact tusoma katika kitabu cha Luka tunaambiwa kwamba alisafiri na akaenda kwa mbali kwa sababu alitaka achaguliwe kuwa mfalme. Na alipokwenda, kabla hajaenda, akapea watumishi wake talanta. Talanta tunaambiwa kwamba ni pesa mingi, ni kiasi kikubwa cha pesa, pengine kama milioni 5 talanta moja. Praise the Lord. Kwa hivyo wa kwanza akapewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, na watatu akapewa talanta 1. Ukiangalia pale maandiko yanasema kwamba kulingana na uwezo wa kila mmoja. Praise the Lord. And one of the things nimekuwa nikiangalia katika Biblia ni kwamba hata wakati ambapo Bwana anataka tutoe mali yetu kwa ajili ya kazi yake, halazimishi mtu. Praise the Lord. Angependa tutoe kulingana na uwezo wetu. Praise the Lord. Kwa hivyo hapa akapea kila mtu talanta. Na ningependa tuangalie mambo kadha pale. Watu wa kwanza wawili, aliyepewa 5 na aliyepewa 2, wote walienda kwa haraka na wakafanyisha talanta zao kazi. They went out quickly, immediately, na wakafanyisha talanta zao kazi. Na wakati wa kutoa account ama hesabu ya kazi yao ilipofika, yule wa kwanza alisema, ulinipatia 5, tazama nimepata zingine ngapi? Nimepata zingine ngapi? Nimepata zingine 5. Wa pili akasema ya kwamba ulinipatia 2, tazama nimepata zingine ngapi? Nimepata zingine 2. Now I want you to notice something. Hao watu wawili wote walipongezwa. Ni kweli? Wakaanza akaambiwa pongezi ama hongera mtumwa mwema. Umekuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka in charge of more. Praise the Lord. Ukiunganisha na kitabu hicho cha Luka Mtakatifu 19, maandiko yanasema kwamba aliyekuja na talanta zingine 5, Mungu alimwambia kwamba nitakuweka in charge wa miji 10. I'll put you in charge of 10 cities. Praise the Lord. Kwa hivyo ni mtu amepewa mamlaka, si kweli? Na nyingine Bwana akamwambia, na karibu katika raha yangu. Welcome to my happiness. Praise the Lord. Hawa ambao walifanya kazi kwa bidii, wale ambao walijitoa wakaenda mbio wakafanyisha talanta zao kazi. Where am I, or what am I driving at, wapendwa? Ningependa katika hii tu apply katika mambo mengi sana. Wale ambao ni watoto wetu ambao wako shule. We have children in school? Yes. Bwana amewapatia talanta, uwezo wenyu wa kusoma. Utumie vizuri na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kama uliingia na grade fulani, hakikisha kwamba umeongeza. Praise the Lord. Talanta pia tunaweza ziona katika njia nyingine. Let's even go home. Wale ambao wameajiriwa, tumia kile ambacho unapata na ili ujiendeleshe. Si ni kweli? Praise the Lord. Pengine tumepewa talanta in terms of mashamba. Kila mtu hapa ametoka mahali. What are we doing about kile ambacho tumepewa? Najua ni rahisi sana yule jamaa watatu Alipokuja kwake, alimpatia talanta, alisema mimi natambua wewe jamaa, wewe ni mgumu sana. Unavuna mahali hujafanya nini? Hujapanda. Unakusanya mahali ambapo hujatawanya. Ni kweli? Na kwa hivyo kwa sababu nilijua wewe ni mgumu, nikafanya nini? Nikaweka, nikazika. Tazama, hii ndio iliyokuwa yako. Wapendwa, hapo nilikuwa nasema hivi ya kwamba mara nyingi tunakosa kufaulu kwa sababu ya kucomplain. Did you hear that? Mara nyingi tunakosa kufaulu kwa sababu ya nini? Tunalalamika sana. Mungu by the way, kuna mama mmoja wakati mwingine nikiwa mdogo kanisani akasema ya kwamba mara nyingi watu hunyongwa na nyama iliyo pale kwa sahani, sio ile iliyo iko mkononi ama kwa mdomo. Tulihamwe. Kila wakati ukitazama unasema wengine wamebarikiwa, wengine wamebarikiwa, mimi sijabarikiwa. Watoto watulie tafadhali. Watoto watulie. Naomba mwalimu mmoja please hakikisha wametulia. Let's train them to sit wakati ambapo hayo mambo yanaendelea. Praise the Lord. Nimesema kwamba watu hunyongwa na nini? Na ile nyama iko wapi? Kwa sufuria. Si ni kweli? Ama kwa bakuli, sio ile ambayo iko katika mdomo, si ni kweli? Maana unataka kula zaidi. The point I'm making is this. Tunaweza kuwa watu wa kulalamika. Mungu hujanipatia pengine masomo, hujanipatia pengine shamba, hujanipatia hiki, hujanipatia kile kingine. Mpaka una, you know, right. Please watoto watulie tafadhali. No movement. Okay. Kwa hivyo ilikuwa katika yule mtu wa tatu, the one who complained. By the way, ukisoma kile ambacho kilizuia yeye kuwekeza ilikuwa uoga. Maana anasema ya kwamba mimi nilihofia kwamba wewe ni mgumu, unavuna mahali ambapo hujapanda na nini, kwa hivyo nikaenda nikafanya nini? Watu watuambia ya kwamba kama kuna kitu ambacho kinazuia watu kuto succeed ni fear. The fear of the unknown. Sitaki kwenda kufanya kazi, pengine naweza wekeza zote zikapotea. Praise the Lord. Sitaki kwenda kufanya hii maana something will happen. I've said nataka tuiangalie pia katika utendaji kazi wetu. Jambo lingine, I also want to nataka pia tuangalie hii hata kanisa, hata katika kanisa. Praise the Lord. Praise the Lord. Nimesema payday is siku ya hesabu inakuja. Praise the Lord. Siku ya hesabu inaku. Na naamini ya kwamba siku moja hata nami nitaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kuulizwa, nilikuweka uchunge kanisa la jirani, ulifanya nini? Praise the Lord. Na wakati nitakapokuwa nikiulizwa, na wewe pia utaulizwa, wewe nilikuweka uwe kiongozi wa akina mama, ulifanya nini? Wewe nikakuweka uwe kiongozi wa wazee, I'm looking at you. Je, ulifanya nini? Nikakuweka wewe uwe kiongozi wa vijana, what did you do? Praise the Lord. Nikakuweka wewe uwe mwalimu wa Sunday school, uwe mwalimu wa choir, uwe whatever position. Wewe pengine una complain, Mungu kwani ulinipatia tu Sunday school kweli? Si ulistahili kunipatia kazi nyingine kubwa kuliko kuchunga watoto? God wants you to be faithful na wale watoto ambao amekupatia uchunge. Am I communicating? Pengine tuna complain, na hapa niseme tu kwa sababu hata kikundi kama mitaa, umepewa kikundi uchunge mtaa fulani, payday is coming. Utakapoulizwa, je, nilikupatia uchunge mtaa fulani, ulifanya nini? Sijui kama naeleweka. All of us siku moja tutatoa account ama hesabu ya kazi ambayo Bwana ametupatia. Na ujue, I'll keep it very short, very short. Wakati ambapo hiyo payday inakuja, kuna mambo kadha ambayo yatapatikana.
Jambo la kwanza, kutakuwa na zawadi. Praise the Lord. Kutakuwa na nini? Unajua kutakuwa na zawadi. Wale ambao walichuma faida, wa kwanza 5 na wa pili 2, waliambiwa waje, kwa sababu ya kufanya kazi yenyu vizuri na vyema, basi I'll put you in charge of 5 cities and 10 cities. The reward. Ni kweli? Na jambo lingine, Bwana akawaambia, karibuni katika furaha yangu, kujeni katika karamu yangu. Praise the Lord. Je, wewe na mimi tunaweza karibishwa ya kwamba nilikupatia kazi ukaifanya kwa uaminifu, ukaifanya kwa upendo, kwa hivyo nitakuongezea hata kazi zaidi. Praise the Lord. Na sio tu kuongezea, hata na kukaribisha ule pamoja nami na udaini pamoja na mimi. What will you receive wakati ule wa payday? Praise the Lord. Jambo la pili, kuna pia kuhukumiwa. Ni kweli? There is a rebuke. Maana huyu wa pili ambaye, watatu ambaye alisema kwamba wewe najua ni mgumu, unavuna mahali hujapanda, unakusanya mahali huja, ni kweli? Bwana alimwangalia akamwambia, wewe mtumishi mlegevu, lazy and wicked servant. Ni kweli? Mpaka anamwambia ni kama hata wewe huna hekima, you lack the wisdom. Kwa sababu ungefanya kitu rahisi sana, ungepeleka hii pesa wapi? Kwa bank. Si ni kweli? Hizi kuna vitu tunaita katika nini ya fixed account, si ni kweli? Weke katika ile fixed account, baada ya muda itakuwa imepata faida, basi uniletee pesa zangu pamoja na nini? Na faida. Na mahali nilikuwa jana, mtu mmoja akasema huyu ni kama anaonekana ni kama wale watu ambao ni selfish, hataki kufanya kazi because anaona kama atasaidia nani? Yule ambaye amempatia kazi. Praise the Lord. What kind of people are we? Je, tunafanya kazi hii kwa njia gani? Kama ni hapa kanisani, how are we doing it? Kama ni kazi zetu nyumbani, how are we doing it? Kama ni mahali ambapo tumepewa kazi, wherever we are employed, how are we doing it? Je, sisi ni watu wa kusema kwamba sitaifanya kwa bidii? After all, I'm not the person who is benefiting. Si kweli? Ni mwingine anayefaidika. I want to challenge again to the young people in the house ya kwamba je, pia katika shule ama college mahali upo, what are you doing? Sawa sawa. If God was, kama Mungu angekuita upeane account, je, unaweza sema kwamba nimetumia kipawa changu kama vile ambavyo ninastahili? Nimetumia uwezo wangu kama vile ambavyo ninavyostahili. May the Lord help us, friends, tukafanya kazi yake Mwenyezi Mungu tukijua kwamba siku moja tutatoa hesabu ya kazi yetu. Amen. Na ndiposa tukaimba huo wimbo ya kwamba mbele zake Mwenyezi Mungu nitasimamisha nini? Praise the Lord. Je, nitakuwa tu maskini, sina hata tunda moja? Na tukasema ya kwamba wakati ule uliopita ya kwamba naomba ya kwamba mbegu ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu likaanguka kwenye nini? Udongo mzuri, mchanga mzuri, lizae matunda moja 100, nyingine 60, nyingine 30. What shall you present mbele zake Mwenyezi Mungu? I believe very strongly ya kwamba kama kila mmoja wetu hapa anaweza fanya kazi kama vile Bwana anavyotaka tufanye, we shall fill this place. Sijui kama tuko pamoja. Kanisa hili litajaa. Is it not true? Ni kweli. Mahali ambapo tupo, kama tukifanya kazi kwa uaminifu, and I go back again to the groups. Wewe kama kiongozi wa mama uongoze vizuri, ulishe watu vizuri, wamama waongezeke, kanisa linaongezeka. Ni kweli. Wewe kama kiongozi wa wazee ufanye
Kazi yako vizuri kwa bidii, watu waongezeke, the church grows. Kweli ama si kweli? Na kama sio hivyo, kama ni vijana wafanye kazi yao kwa bidii, vijana waongezeke, kanisa linakuwa. I call upon all of us ya kwamba Bwana atusaidie kuwa waaminifu katika kule kutenda kazi. Praise the Lord. Because payday.
Mwenyezi Mungu. Ama ananiambia wewe nilikupatia watu wa AIC Jirani uwachunge, badala ya kuwachunga ukawafukuza. I pray that that does not happen that particular day. Praise the Lord. Tutafanya kazi. I want us to sing this song. Sijui kama ulikuwa umetuma kwa mtandao. Haya, now I believe ya kwamba katika AIC Jirani kuna huo wimbo mahali. I want us to sing that song na tuanze kuwaza na kujiuliza, je, kama payday ingekuwa leo ningefanya nini? Kabla tufanye hivyo, niseme mambo mawili. Nimesema ya kwamba ile siku ikija kuna a reward. Ni kweli? Na sio tu reward, pia kuna a rebuke kwa yule ambaye atakuwa amefanya kazi. Praise the Lord. Na sio tu hivyo, hebu niseme hivi ya kwamba time, kila mmoja tumepewa time, si kweli? You know that? Tumepewa nini? Wakati. Na nilipokuwa nikifikiria nikasema ya kwamba time is a consumable resource. Time pia huisha. Time hufanya nini? Time huisha. Wapendwa, sitakuwa mchungaji wa Jirani milele. Praise the Lord. Na wewe utakuwa mshirika hapa milele. Ukweli ni kwamba siku itafika na tutaenda. Praise the Lord. Hautakuwa pengine kama treasurer ama secretary ama chairman ama whatever position milele. The same way you will not be a young man forever. Praise the Lord. Hautakuwa kijana barubaru siku zote. Time is a resource na inapita. Amen. The good thing is hatujui Bwana ametupatia muda kiasi gani. Hawa walipewa talanta na mwenye kuwapatia akaondoka, wao waende wafanyishe kazi. Whatever talent God has given you, kama ni kulima, fanya kama hautafanya kesho. Am I communicating? Kama ni kufunza, teach like you not teach tomorrow. Praise the Lord. Kama ni kuchunga kundi lake Mwenyezi Mungu, do it kama hautafanya kesho, maana pia muda huishi. Amen. None of us will be here permanently. Wakati ambapo muda utakapofika na tufike mbele zake Mwenyezi Mungu, tutasimamisha. Amen. What shall you present before the Lord? That is why wimbo huu unauliza, mbele yake Mwokozi wangu. Hebu angalieni katika mtandao tuone kama uko pale.
Hata tunda moja. Je, nisimame hivyo? Ya mwisho ni swali anakuuliza wewe, utasimama mbele yake, huna kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja. Je, utakuwa hivyo? What shall we present before the Lord? Ni nini ambacho tunacho ambacho hatujapewa? God has given us the talents, the gifts na uwezo mwingi tufanye kwa utukufu wake. Praise the Lord. Mimi naomba ya kwamba nikawa mmoja wale ambao watapongezwa na kuambiwa umekuwa mwaminifu kwa vichache, I'll put you in charge of more. Je, tutakuwa waaminifu kwa vile vitu ambavyo Bwana ametupatia? Bwana tubariki, atutende mema na tuwezeshe kufanya kazi yake kwa uaminifu, tukijua kwamba payday is coming. Amen. Siku ya mshahara inafanya nini? Utasimamisha nini mbele zake Mwenyezi Mungu? Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu unatupenda sana. Asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu, ukaacha utukufu wako Baba wetu, na ili sisi tukaweza kupatikana Mungu wetu. Thank you because of this beautiful reminder ya kwamba siku ya kutoa hesabu ya kazi yetu inakuja. Na Baba wetu umetupatia kila mmoja talanta kulingana na uwezo wake Baba wetu. Lord, I pray ya kwamba tuweze kufanyisha talanta zetu kazi. Wale ambao ni wafanya biashara Baba wetu wawezeshe kufanya hata zaidi na wakachuma faida kwa utukufu wa jina lako Mungu wetu. Wale ambao ni wakulima Baba wetu, tunaomba ya kwamba utawawezesha kufanya vizuri na kufanikisha kazi ya mikono yao kwa utukufu wa jina lako Baba wetu. Wale ambao wako shule ni wanafunzi, Lord, we pray ya kwamba utawawezesha pia kuwa na bidii katika kazi yao, wafahamishe vipawa vyao kazi kwa utukufu wa jina lako Baba wetu. Kila mmoja wetu hata kanisani, tuombe ya kwamba utupatie bidii Baba wetu. Ni kweli siku inakuja utakapotuuliza tutoe hesabu ya kazi zetu. What shall we present to you, O God? Kama viongozi wa mitaa, what shall we present to you, dear God? Kama viongozi wa vikundi, kikundi cha kina mama, kikundi cha wazee, kikundi cha vijana wetu, hata vikundi vya Sunday school, dear Lord. God, what shall we present to you hiyo siku ya payday, dear God? Hata vikundi vingine Baba wetu, kama vile mitaa yetu. Lord, I know ya kwamba one day we shall all give an account. Naomba ya kwamba hakuna kazi itaharibika ikiwa mikononi mwetu Baba wetu. Tuwezeshe kuwa waaminifu Baba wetu, tukajitoa kwa kazi yako na kwa utukufu wa jina lako. Lord, kama kuna mtu ambaye anaoperate na uoga ya kwamba sitafanya hii kwa sababu wewe ni mgumu Baba wetu na hakuna mahali ambapo hujapanda. Lord, I pray that you may help us to overcome our fears, O God. Lord, help us to beat our fears, O God. Katubariki na kutuongoza. Na Baba, as we leave this place today, utuwezeshe kufahamu ya kwamba siku moja tutatoa hesabu ya kazi yetu. I pray ya kwamba tutapongezwa kwa vile tutakuwa tumefanya kazi ile kwa uaminifu Mungu wetu. Lord, touch us once more, dear God. Tuguze Baba wetu na utuhuishe nafsi zetu Baba wetu, ili tukaweza kusimamisha kitu mbele ya kiti chako cha enzi. Pokea sifa.